Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Na saa nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich.
Baba yetu, shujaa wetu, jemedari wetu, mfalme wetu, mkuu wetu, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tanzania yako imebadilika sana na Afrika yako. Maandiko matakatifu yanasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kasome kitabu cha Mhubiri 3:1. Lakini bado maandiko matakatifu hayakuishia hapo, yakaendelea kusema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali muovu atawalapo watu huugua. Kwa Kiingereza linasomeka hivi: When the righteous are in authority, the people rejoice, but when the wicked breathe rule, the people mourn. Soma kitabu cha Methali 29:1. Na kama hiyo haitoshi, andiko lingine kwenye kitabu cha Mhubiri 9:4 linasema hivi: kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Haya yote ndiyo yanayofanya kumkumbuka mkuu wetu, ingawa haupo nasi kimwili, lakini roho yako iko pamoja nasi. Maana roho huwaga haifi, unakufa mwili tu. Wazungu huwaga wanawapa vyeo wahenga wao hata kama walikuwa majambazi, piraji kama Christopher Columbus, pengine wauaji kama King Leopold wa pili wa Ubelgiji aliyewaua Wakongomani milioni 18 kuanzia mwaka 1885 hadi 1907. Lakini kule kwao watapeana vyeo vya utakatifu. Ndio maana huku tuna shule, mission na makanisa yanayoitwa St. Constantine, St. Thomas au St. James, wakati hatujui hata tabia zao zilikuwaje. Hivyo na sisi kukuita St. Magufuli kwetu sio kosa, maana tuliona kazi yako ya heshima iliyotukuka, tuliona ujasiri wako wa kutokuogopa mtu yeyote yule, tuliona namna ulivyokuwa umerudisha nidhamu serikalini kwa watendakazi wazembe, tuliona namna ulivyoamini watu weusi na kuwatia moyo kwa kuwaambia tembeeni kifua mbele, sisi sio masikini. Ila tuliaminishwa kuwa masikini ili watutumie kwa sababu ya kutaka kunyonya rasilimali adhimu na adimu zinazopatikana Afrika. Tuliona namna ambavyo ulikuwa baba, sio mwanasiasa, kwa sababu mwanasiasa mzuri anawaza kuhusiana na uchaguzi ujao, lakini kiongozi bora huwa anawaza kuhusiana na kizazi kijacho. Lakini kubwa kuliko, tuliona jinsi ulivyoweza kusimama na kuwasimamia watu wa maisha ya chini, au tunasema wanyonge. Ama kwa hakika ulikuwa ni mtume uliotoka kwa Mungu, na ulikuwa mkombozi wa zamu uliyetumwa na Mungu kuja kukomboa kizazi hiki cha watu weusi waliokuwa wamezoea kunyanyaswa. Hivyo basi tunasema wewe kwetu sisi ni mtakatifu sana tu, hatutasubiri taasisi za dini kukutambua kama Mtakatifu Magufuli, bali sisi katika ukuu wa Mwafrika tunasema wewe ni Senti Magufuli. Baba yetu Senti Magufuli, mambo yamebadilika sana sasa hivi mkuu wangu, na wale waliokuwa wakikupigia makofi ukiongea, wengi wao wamekugeuka kabisa. Tena wengine ndio walioanzisha mada mpaka bungeni wakitaka uongezewe muda wa kutawala, maana miaka 10 haitoshi. Lakini ulivyoondoka duniani waligeuka kiasi kwamba tukawa tunajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Wengine walienda mbali zaidi kusema
Kiwanja cha ndege ulichokijenga Chato wapewe wananchi waanike mahindi na mihogo.
Kuna wengine tuliwasikia wakisema mradi wa bandari ya Bagamoyo eti haukushauriwa vizuri, una manufaa makubwa kwa Watanzania. Wakati tunakumbuka ulisema masharti yaliyokuwa kwenye ule mkataba, kichaa peke yake ndiye angeweza kukubali huo mkataba. Na kweli watu kuonyesha kuwa wao walikuwa timamu, wewe ndiye ulikuwa kichaa, wakaanza waziwazi kutukana kwa nchi alikuwa amekabidhiwa mtu kichaa mwenye faili mirembe. Kwa wasiojua masharti ya mkataba wa bandari ya Bagamoyo yalikuwa haya hapa. Hebu tujikumbushe kidogo ilivyokuwa.
Rais Magufuli alisitisha ujenzi wa bandari ya Bagamoyo kunatokana na masharti magumu yaliyokuwa katika muundo wa mkataba baina ya Tanzania na mwekezaji ambaye ni Mchina. Rais Magufuli alisema hivi, kwenye mkataba wa ujenzi wa bandari hiyo kulikuwa na vipengele vya hovyo. Alisema moja masharti hayo ni kutojengwa wala kuendelezwa kwa bandari yoyote kuanzia eneo la Tanga hadi Mtwara. Na nukuu, yaani kwenye eneo lote kuanzia Tanga hadi Mtwara kusijengwe bandari yoyote. Bandari ya Kilwa tusiendeleze, bandari ya Mtwara ambayo itawezesha mikoa ya kusini kupokea mafuta, badala yake Dar es Salaam kisha rudi huko, hatutakiwi kuiendeleza. Barabara kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay ambayo itatuwezesha kusafirisha mizigo hadi Msumbiji tusiijenge, alisema Rais Magufuli. Alisema sharti jingine ni mamlaka ya mapato Tanzania TRA kutotakiwa kwenda kukusanya ushuru wala kodi katika eneo lile, na walitaka wapewe hakikisho la miaka 33. Pia alisema wawekezaji hao wangeweza kumiliki ardhi kwa hati ya miaka 99 pamoja na kutoruhusiwa kuulizwa nani anamiliki eneo hilo. Rais Magufuli alisema sharti lingine ni gharama zitakazotumiwa na mwekezaji huyo katika ujenzi wa bandari hiyo zinatakiwa zirejeshwe. Kutokana na kutokukubaliana na masharti hayo, serikali ya Tanzania iliwaandikia rasmi waendeshaji wa bandari ya China juu ya kupinga masharti hayo. Kwa masharti hayo, kuna watu walisema mkataba ule haukuwa na shida yoyote isipokuwa mfalme wetu hakushauriwa vizuri. Nimekumbuka jambo moja. Baba yetu, uliwapigania sana wamachinga, maana ulijua kuwa kuna vijana wamejiajiri kupitia ujasiriamali wa aina hiyo. Bila kusahau kuwa ndani ya wamachinga wapo wasomi wa vyuo vikuu waliokosa kazi kutokana na ajira za serikali kuwa chache, na wahitimu wa vyuo ni wengi, hivyo ukawatengenezea mazingira ya wao bila kubuguziwa. Mkuu wangu, mambo ya kueleza ni mengi, ila muda ni mchache, haitoshi. Naomba niishie hapa kwa kusema tunakukumbuka sana mkuu wangu kwa ujasiri na ushujaa wa kuwasimamia wanyonge. Na siku zote ulisema upo upande wa wanyonge, wasiogope. Lakini kwa sasa watendaji wa serikali wanaikosanisha serikali na wananchi kwa kutokufuata haswa maagizo vyema na kufanya watu wakukumbuke sana mkuu wetu. Hakika umeondoka, Tanzania yako imebadilika sana na Afrika yako. Muandaji ni Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.
Lakini Tanzania ina madini karibu yote, percentage kubwa inayopatikana duniani. Mpaka hata yale mengine hayapatikani mahali popote. Kwa mfano Tanzanite, ambao nashukuru kwamba Kenya ilikuwa ya pili duniani kwa kuuza Tanzanite. Na huo ndio undugu na huo ndio urafiki. Lakini tuna gold, tuna graphite, tuna nickel, tuna coal, tuna zinc, tuna titanium, tuna gadolinium, kuna selenium. Ukiacha zile gesi, kwa mfano methane na ethane, trillions of tons. Na juzi juzi imegundulika gesi nyingine helium, wengine wanaita inert gas au noble gas, ambayo inapatikana katika nchi tatu tu duniani. Haya madini yote ukakusanya na potentials za Kenya, mna madini pia humu, mna caustic soda, magadi na kadhalika, mna maeneo mazuri kwa ajili ya utalii, na nina uhakika madini mnayo, mna bahari, mna fertile area. Jumlisha Uganda ambapo sasa hivi ina mafuta na sisi tuna traces za mafuta. Jumlisha Burundi, jumlisha Rwanda, jumlisha South Sudan. Hatuna sababu ya nchi zetu ndani ya East Africa Community kuclaim umaskini. We are rich. Sasa ukijumlisha na nchi zingine sasa katika Afrika, from the north to the south, from east to the west, Tukisimama pamoja kwa lengo moja tu la neno development, we can even write DEV, which means developments of course. Nchi za Afrika tunaweza tukafanya wonders. Tunatakiwa tusimame pamoja, to focus direction. Saa nyingine hata hii migogoro migogoro inaletelezwa na wenzetu. Sioni sababu kwa nini DRC iwe na migogoro yote hiyo wakati they have everything. Ni lazima sasa Waafrika tuamke kwamba inawezekana migogoro mingine inaletelezwa kwa makusudi kwa sababu we are very rich. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho mimi ninazungumza, ndugu zangu wa Kenya ambao tumehudhuria hapa, this is our time. Tumechelewa. Let us move forward. Tuache kufikiria sana kwamba misaada ya kutoka nje ndiyo itatusaidia. Na bahati nzuri Kenya mmeshaonyesha, kwa sababu katika bajeti yenu 95% inakuwa contributed na ninyi wenyewe. Hata sisi Tanzania tunapobanabana hivyo, tunabana kwa sababu mengine tumejifunza kwenu. Watanzania tulikuwa hatulipi kodi kwa sababu ya ufisadi na ujanja ujanja wa ajabu. Kwa hiyo vitu hivi vidogo vidogo tukivirekebisha ndani ya Afrika tunaweza tukamove forward kwa ajili ya development ya watu wetu. Na watu wetu wanahitaji kuona outcome ya development na commitment yetu sisi. Kwa hiyo nina uhakika Mungu wetu ambaye anatusimamia na mahusiano mazuri tulionayo sisi kati ya Kenya na Tanzania tutafanikiwa. Na mimi nataka kuwathibitishia Mheshimiwa Rais, mimi niko pamoja na Wakenya. Wala msiwe na wasiwasi wowote. Katika kipindi changu cha uongozi wangu nitahakikisha yale ambayo yanachelewa yaende kwa spidi kubwa, yaende kwa nguvu kubwa, kwa sababu ninafahamu Wakenya ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, na tuko wamoja. Hata tukiangaliana tu tunafanana fanana tu.